Tukio letu la ufunguzi wa kambi ya itifaki ya tawi la Kanyama pamoja na viongozi wote wa Bujora. Walioko mbele yenu ni baadhi ya wanafunzi kwa ajili ya kambi la mafunzo ya itifaki. Kama mnavyowaona, hao ni vijana baadhi ambao wametoka kwa nje kwa ajili ya kuwapokea. Ndio tumeanza mafunzo, lakini kuna kitu tayari ambacho wamekipata. Katika hiki mwishoni tumepanga kuwatunuku vyeti, lakini pia kuwapa pongezi zaidi wanafunzi wote ambao watashiriki hili kambi. Nashukuru sana ndugu mgeni rasmi katika yale ambayo ulikuwa unagusia jumuiya za umoja wa vijana. Wakufunzi wetu nawasifia tena, wako vizuri na wako vizuri sana. Wanatoka katika ile wilaya ya Ilemela wale wawili, yule kule anatoka wilaya ya Nyamagana, lakini pia kiongozi kule anatoka mkoa wa Dar es Salaam. Pia Comrade Maganga tuko naye kwa muda mrefu na wakufunzi wengine ambao wako mahali hapa. Wakufunzi wanatumia njia mbalimbali katika kufundisha na kuwasilisha ujumbe wao. Kama mnavyoona washiriki wote na wageni wote ambao umetufikia, tujaribu tu tugeukie ubao wetu kidogo upande wa huku. Mnaona pale kuna umoja wa vijana, UVCCM, UWT, wazazi, lakini pale chini kuna kitu kimeandikwa wazee. Lile wazee wa wanafunzi wetu waliuliza pia maswali, wako vizuri. Waliuliza kwa nini hakuna jumuiya wazee? Kwa hiyo wakufunzi wetu wanatoa vingi kwa kadri ambavyo wanaweza kutolea. Kwa maneno hayo mafupi, naomba pia niwashukuru, lakini pia tumruhusu ndugu yetu mgeni rasmi ili aweze akaondoka mahali hapa. Tukimruhusu mgeni rasmi basi
Pitisha Chama cha Mapinduzi kushika dola. Na kwa sasa kwenye eneo letu la kata ya Bujora tumefanya kwa 100%. Sasa iko kazi kubwa ambayo tunaielekea ya uchaguzi mkuu. Kazi hii inatutazama sisi vijana. Kazi hii inatazama taifa hili changa la vijana wadogo. Na nyinyi sasa, maandalizi haya mnayoyapata leo yakawe chachu kwenye uchaguzi na yaonyeshe matokeo positive. Nikisema positive, matokeo chanya. Na matokeo chanya sio mengine, ni ushindi na kushika dola. CCM oye! Tunapojiandaa tunaenda kujenga uzalendo, tunajenga ukakamavu, tunajenga utii, uvumilivu na kukipigania Chama cha Mapinduzi. Kazi hii inabebwa na jumuiya ya vijana. Sasa kwa maandalizi haya mazito mazuri, ingawa ni ya muda mfupi, mimi ningeomba baada ya hii kambi, tukielekea mwezi wa 3 wa 4 pale kwenye ile likizo, tutafute kambi nyingine ambayo itakuwa kubwa zaidi, tuendelee kuandaa vijana. Tunaliachia vijana. Unajua sisi wazee, ukiwa kwenye chama umeshakuwa mzee. Sisi wazee sasa tunaangalia ulinzi mkubwa kwa vijana. Lakini sio kazi hiyo tu, iko kazi nyingine kubwa ya kusemea miradi inayotekelezwa kwenye maeneo yetu. Nyinyi mnaweza mkawa mashahidi. Wako watu kazi yao ni kupotosha, mama hajafanya hiki, mama hajafanya hiki, wakati kabisa wanaona kila unapopita panang'aa, kila unapopita panapitika vizuri. Ni kwa sababu ya juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kwa tukaielezee miradi inayopatikana kwenye maeneo yetu, tuwahakikishie wananchi kinachofanyika kwenye maeneo yetu ni juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kazi kubwa inayofanywa na mwanamama, na sisi kama Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Bujora tumefurahi sana na tunaipongeza kamati kuu, lakini pia tunapongeza mkutano mkuu uliofanyika tarehe 18 uliompitisha Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais kwa awamu nyingine. CCM oye!
Oye!
Kwa hiyo hapa lazima tutakula na kiapo, kwa sababu tunapoenda kukitumikia chama vizuri ni lazima tuwapishane. Na mnaelewa nini maana ya kiapo, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo iko miradi mingi Liko tank linajengwa hapo, liko asilimia 98 ambao litahudumia kwa kiwango kikubwa kwenye maeneo yetu. Swala la maji litakuwa ni historia. Iko barabara ya lami hapa. Sasa hizi barabara ya lami inaingia mpaka kanisani. Lakini ukipiga hesabu ya miaka 10 20 iliyopita hapakuwepo na vitu vya namna hiyo. Lakini iko miradi mingi. Kiko chuo hapo cha watu wenye ulemavu. Lakini hapa tulipo kuna milioni 600 plus. Hapa tulipo mama kajenga chekechea mpaka majengo mpaka darasa la 7. Hapa tulipo hapa kwenye hili jengo. Waandishi wa habari mtaangalia baadaye hili jengo. Zilikuja zaidi ya milioni 600, si ndio mwenyezi? Tunapotoka ni lazima sasa tukapambane na hao wadhalimu, tukapambane na hao mafisadi, tukapambane wenye kauli mbaya. Kazi yetu ni moja, Mama Samia ametenda na sisi tunaona. CCM oye!
Oye!
Kwa hiyo na mama huyu anatenda kwa kushirikisha viongozi walioko chini yake, wako wabunge na waheshimiwa madiwani, ambako ndiko wanaenda kusimamia moja kwa moja pesa zinazokuja kwenye maeneo yetu. Kwa ni kazi kubwa inayofanyika ya Chama cha Mapinduzi chini ya usimamizi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hili jambo sasa tunapotoka kwenye hii kambi, tunapomaliza, tulibebe kama chachu. Tunaporudi majumbani kwetu, imani iwe moja, imani ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye!
Sasa msingi wa makambi haya maana yake ni nini? Tunaanza kuwaweka kwenye utayari. Tunawaweka kwenye utayari kwa sababu ya kwenda kutafuta dola kwenye vyuo vikuu na vyuo vyetu vingine vya kati. Sawa? Kwa hiyo ni lazima muwe tayari kweli kweli. Adolf, nani? Tayari wakiamini kwamba tunahitaji kwenda kutafuta dola kwenye vyuo vyetu. Hivyo basi, pamoja na kuwekwa kiutimamu na malengo mahususi ya kuanzishwa kwa jumuiya ya vijana ambayo kazi yake kubwa ilikuwa ni kuja kutoa ushirikiano wa dhati na kutengeneza mazingira ya kimaendeleo na wasimamizi wakubwa sawa wa itifaki ya Chama cha Mapinduzi kupitia umoja wa vijana, lakini pia lengo likiwa ni kuwaunganisha vijana wengine kwa ajili ya kazi za Chama cha Mapinduzi na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo niwatakie mema.
Kata ya Bujora tumefanya hili jambo kwa wakati. Ni kushukuru sana kwa maono haya na kwa mtazamo mkubwa huu, kwa sababu mbele yetu kuna jambo kubwa ambalo tunahitaji kwenda kulifanya, nalo si jingine ni uchaguzi mkuu, kwa maana kupata waheshimiwa madiwani, mbunge pamoja na mheshimiwa rais. Kwa tunapokwenda
Makofi matatu ya chama.